Tunapokuambia usitembee na wanaume wengi kuna maana yake.
Mwanamke ni hatari, mwanamke ni hatari.
Tulia na mwanaume mmoja kuna maana yake.
Tuambie huyu bwana kama naongea bongo.
Usifanye mapenzi kabla hujaolewa kuna maana yake. Hivi kwa mfano dada yangu, leo unatembea na Hasani. Hasani, yani Hasani akikuta huko unakatakata nyanya anaanguka na wewe, anafanya mapenzi. Akikuta bafuni anaanguka na wewe. Akikuta jikoni anaanguka na wewe. Yaani yeye kila muda Hasani anakuwa na uhitaji kwa sababu hana kazi. Hasani hana kazi maalum. Muda wote anawaza tendo tu. Muda wote anawaza huu ujinga tu. Haya. Ubaya wa Hasani hana hela. Unaamua mtafute mtu mwingine. Unakutana na Mudi. Mudi ana hela, Mudi ana magari, Mudi ana kila kitu. Ila ubaya na tabia ya Mudi, yeye anakuingilia kinyume na maumbile. Ila kwa sababu ya ukiu na tamaa yako ya kipumbavu ulionayo, hauwezi kukataa. Amekwambia nitakupa milioni 1, hauwezi kukataa, au 100,000, hauwezi kukataa, utakubali. Atakuingilia kinyume na maumbile. Leo, kesho, kesho kutwa, mpaka unakuwa umeshazoea sasa. Kila unapoenda anakufanyia hicho kitu. Na mtu ambaye anakupa hela hawezi akatumia nguvu zake za kawaida kulala na wewe. Lazima atatumia madawa ajiboost ili akae na wewe muda mrefu. Haya, anatumia madawa, anashinda anafanya ngono na wewe kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Unarudi nyumbani umechoka, amekuingilia kinyume na maumbile, yani kakuharibu kila sehemu. Haya, kila siku naenda kwa Mudi. Mudi unaachana naye, unamtafuta Hans. Hans tabia yake na yeye iko hivi, anakuingilia kinyume na maumbile na anatumia ulimi wake kufanya ujinga. Haya, anakufanyia hivyo vitu hivyo, anakufanyia hivyo vitu, unazoea pia. Wa mwanzo alikuwa anaanguka na wewe kila muda. Wa pili alikuwa anakuingilia kinyume na maumbile na alikuwa anatumia madawa, analala na wewe muda mrefu. Wa tatu alikuwa anakulamba lamba kijinga kijinga, anafanya upumbavu na wewe. Sasa unakuja kukutana na mwanaume wa nne ambaye yuko serious, ambaye anataka kukuoa, ambaye ni mume wako, anaenda anajitambulisha kwenu na wewe unaenda unajitambulisha kwao, anakuoa. Huyo mwanaume wa kawaida hatumii yale manguvu ya kujiboost, hakuingilii kinyume na maumbile, hafanyi huo upumbavu wa kulamba huo ujinga, hafanyi. Utamuita hajui mapenzi, hautamuita hivyo. Lazima utamuita hivyo, utamuita hana nguvu za kiume, utamuita ana kibamia, kwa sababu wale kule ushakutana nao wamefanya ujinga, wamefanya upumbavu. Tunavyoambiwa mtulie kabla hamjaolewa, tuna maana yetu. Mnaharibika bado mapema. Wanawake nyinyi ndio mmeharibika, wanaume ni wazima. Nyinyi ndio mnaotembea na watu wengi, kila mmoja ana mwili wake tofauti. Kuweni waelewa wajinga nyinyi. Unakuta mwanamke hana kazi, hana biashara, kwao useme labda ni matajiri, hapana, lakini anamiliki iPhone yenye kuanzia milioni na kitu, milioni 5, milioni 7. Hayajiulize kaitoa wapi? Kaitoa wapi na hana kazi, kila siku ni kupamba mwili, kujiposti picha za ovyo ovyo tu mtandaoni. Na hao ndio wanaofanyia vitu vya kijinga, ndio wanaofanyia vitu vya kipumbavu, na ndio wanaotoka mitandaoni kutulopokea mambo ya kijinga. Nyie ni wahuni tu. Yaani unakuta mwanamke anamiliki simu mpaka thamani ya simu, simu ina thamani kuliko yeye. Yaani ile simu ina gharama kubwa kuliko maisha yake. Maisha yake ni ya ovyo. Mbadilike, mumrudie Mungu. Lazima ukweli tuseme. Wachungaji wanawaficha mambo haya, hawataki kuambia, lakini mimi nawaambia, nasema acheni huo ujinga mara moja. Kila mtu anajiposti status, umevaa nguo za nusu uchi, alafu wanaume akikufuata unaanza kusema wenyewe kwa nini wanatufuata? Wewe kwa nini unajiposti nguo za utupu? Unaposti kwa ajili gani? Si ili wanaume wakutafuta. Haya wewe. Hakuna mwanamke aliyejitunza duniani akasema mwanaume anawakibamia au hana nguvu za kiume. Wote ni malaja, malaja, malaja. Wahuni, makahaba tu. Na watu wewe mwanamke mwenye mtoto,